Ni kwamba licha ya mwanafunzi huyo kuaga dunia baada ya mtihani wa kemia ambapo ubishi umeibuka kutokana na matumizi ya kemikali aina ya Xylene, waziri wa elimu Profesa George Magoha pamoja na katibu wake Belio Kipsang wamesisitiza kuwa hakuna mwalimu wala mwanafunzi yeyote aliyeathirika na kemikali hiyo. Tusikize yale yaliyosemwa siku ya Jumatatu na viongozi hao.
Trying to make noise and disinforming the public may have expected a particular substance. I am not at liberty to tell you how we ensure that the examination does not leak. I went to several schools and I interacted with the processes. I can assure you that no child or teacher has suffered from any of those things that people are talking about.
But when I engage with my colleagues who teach chemistry and sciences in general, they indicate to me that these are chemicals which are in their laboratories. And these are chemicals which they use to take through their students in practicals. So it's not any new chemical. Even when I engage with my own colleagues who did chemistry during our days at the A-levels, these are the same chemicals that we have always used in our school environment.